Vipi baza?
Safi ndugu yangu, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Kama kawaida.
Sawa, baza ya siku.
Safi, mishe vipi?
Mishe zinaenda kibishi baza.
Za kuadimika mdogo wangu.
Mimi nipo baza, harakati tu.
Wewe ndugu yangu, miaka mingi sana ulikuwa wapi?
Nipo hapa hapa.
Hapa hapa nani Makambako?
Eh, niko hapa hapa Makambako.
Mbona mtaani huonekani?
Hamna baza, maisha tu magumu.
Mimi na kama sasa hivi takriban mwezi nipo hapa, lakini sijawahi kukuona mdogo wangu.
Ndio hivyo baza, niko hapa hapa tunazurura.
Hivi na sasa hivi unapiga shughuli gani? Maana sijakuona, pengine una harakati nyingi sana. Unapiga shughuli gani sasa hivi?
Sina mishe yoyote kwa kweli, nipo nipo tu.
Hamna mishe yoyote?
Eh, sina mishe, niko niko tu baza.
Ndugu yangu, yani upo upo tu, upo upoje yani sijakuelewa.
Yaani nipo nipo tu mtaani, sina mishe.
Kwamba hamna shughuli yoyote unaoifanya.
Sina shughuli yoyote, yani hata shughuli yoyote ni.
Na ile kazi ya fundi umeme uliacha?
Ile kazi niliachaga kabla hujaondoka nilikuwa nimeacha.
Sasa kwa nini uache ndugu yangu?
Hamna. Maisha tu ndio hivyo baza, maisha yanabadilika.
Au ndugu yangu umeshaanza kuingia kwenye makundi ya kiuni?
Hapana bazangu, sijaifikiria.
Eh? Sasa kama hujaingia kwenye makundi ya kiuni, kazi umesema ufanyi, huna kazi yoyote.
Sijaifikiria kabisa.
Why?
Sina shida yoyote, sema ndio hivyo.
Sasa unaishije yani kwa mfano unaishije?
Ndio hivyo tunaishi kwa uwezo wa Mungu.
Sasa mdogo wangu sikiliza bwana, hapa mimi naona kama unanipanga. Sawa. Wewe bado ni kijana mdogo.
Ndio.
Una nafasi kubwa katika taifa hili.
Ndio baza, nakusikia.
Una wajibu mkubwa wa kuhakikisha jamii inanufaika kupitia wewe.
Ni kweli, ni kweli.
Sijui unanielewa?
Ni kweli.
Sasa unapokuwa unakaa pasina kazi yoyote, pasipo kufanya kazi yoyote, jamii inanufaika vipi kupitia wewe? Kwa jambo la msingi na jambo la sekondari, achana na magenge,
Hamna baza, sina magenge yoyote.
achana na uhuni, achana na vikundi. Focus katika kupambana, focus katika kazi. Mimi nilijua umeacha kazi ya umeme, kuna kazi nyingine umeipata iliyo bora kuliko ya umeme. Sasa unaniambia una kazi, nawe ni kijana mdogo, utaishije au maisha yako yapoje? Unaendeshaje maisha yako mdogo wangu? Kwa hiyo mdogo wangu, mimi nakushauri. Mimi nimekuja hapa takriban sasa hivi na mwezi mmoja nipo hapa, na katika watoto ambao nimejaribu kwa nanili, katika ndugu zangu, wewe nimekuulizia sijakuona. Hivi tu leo ni kama Mungu tu nimeweza kukuona leo hapa, lakini sijui unapatikana wapi, na unaniambia uko hapa hapa Makambako. Sasa kwa mazingira kama hayo, mdogo wangu, lazima uhakikishe unafanya kazi. Acha kazi penye kazi. Unaacha kazi una kazi? Eti mdogo wangu, unaacha kazi alafu una kazi? Au vikundi vinakushawishi muingie mwanze kufanya mambo ya kiuni mtaani hapa?
Hamna baza.
Sasa kama hamna, kwa nini sasa unakuwa una maisha hayo ya kuzunguka zunguka?
Sina kikundi chochote mimi.
Kwani pale ulifukuzwa?
Hamna, niliamua tu kuacha.
Sasa unaona, oh, hujafukuzwa, unaacha mwenyewe. Unaacha, kwa nini umeacha? Kwa nini unaacha? Au kuna kazi nyingine yote uliipata hiyo ukasema ngoja nipumzike? Au kuna manyanyaso yote uliyopata pale kazini?
Hamna baza, hamna manyanyaso, ni changamoto tu za maisha, ndio hivyo.
Sio changamoto za maisha mdogo wangu. Achana na mambo hayo, yatakusaidia. Mimi ni braza wako, ninapokuelekeza lazima uelewe na utambue. Sawa mdogo wangu?
Ndio.
Maisha ni kupambana na usikae bila kazi. Maisha sasa hivi yanahitaji wewe kufanya kazi ili uweze kuishi. Sasa ukianza kujiingiza kwenye vikundi vya kiuni, sasa mimi nakwambia mdogo wangu, hutofika popote, na mwisho siku utambulia hasara baada ya faida. Sawa mdogo wangu?
Kweli baza, nimekuelewa.
Sema sikiliza, mimi naenda kwanza hivi, naenda hapo kwa kumwangalia Sele pale. Nikishatoka kumwangalia Sele, mi leo una ratiba gani? Uko mtaani hapa au ndo kama kawaida yako leo nimekuona tu kama kwa bahati mbaya?
Sina ratiba yoyote, niko mtaani baza.
Sasa sikiliza, jioni saa 10 tukutane pale home pale.
Ndio. Sawa baza, nimekuelewa.
Jioni saa 10 tukutane home, kuna mpango fulani nitakushirikisha ili usikae kizembezembe kama ambavyo sasa hivi unanieleza.
Haina shida baza.
Mimi naenda kwanza hapo kwa Sele, nikitoka hapo narudi hivi. Sasa nadhani majira saa 9 ndo nitarudi hivi. Kwa saa 10 wewe njoo geto.
Sawa baza, nimekuelewa.
Unisoma?
Nitashukuru, nitashukuru baza.
Achana mambo ya kiuni mdogo wangu.
Sawa baza, nashukuru.
Sawa mdogo wangu?
Sawa, shukrani.
Tutakutana.
Sawa baza.
Vipi baza?
Mdogo wangu.
Naam.
Safi bwana, karibu.
Asante baza, naona upo na kazi kazi.
Nipo hapa bwana. Tunafanya kazi.
Sawa sawa. Vipi lakini baza?
Unajua sisi ni watu wa kazi, hatuachi kazi.
Ndio.
Tunafanya kazi ili tupate kazi.
Sawa sawa.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante baza. Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo, habari za siku?
Salama bwana, unaendeleaje?
Mimi mzima wa afya, namshukuru Mungu baza.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Okay, sawa. Vipi lakini mdogo wangu, ndio umefika hiyo?
Ndio nimekuja, maanake ukawa nimenielekeza siku ile kuna mchongo, nimekuja kukusikiliza.
Okay, sawa. Bwana, karibu sana.
Ndio.
Hapa nipo kazini kama ambavyo unaona nafanya kazi.
Ni kweli, ni kweli.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante brother.
Okay, sawa. Sasa kwa kuwa umeshafika na nilishakuahidi kwamba bwana njoo saa 10 yomu tutaongea mpango na nitakupa mpango. Sasa mpango wenyewe ndio huu hapa kama ambavyo unaona. Hapa mimi nipo mwezi mmoja ambao mimi niko hapa Makambako, sikukaa kinyonge.
Ni kweli, na hata mimi naona bazangu.
Sikukaa kinyonge, nikatafuta shughuli ya kufanya na hii ndio unaiona hapa ambayo inaniingizia kipato nikiwepo hapa Makambako. Na ni kazi nzuri sana, ukiangalia pengine unaweza ukaikebei, ukaijaji, ukaidisi, lakini ni kazi ambayo mimi nikiwa Makambako hapa kwa kweli inaniweka mjini na inahisi Makambako siko kinyonge kwa ajili ya hii kazi. Kama ambavyo unaona mzigo uko mwingi ndani, watu wameleta kazi na mimi masaa 24 nafanya kazi kuhakikisha watu wanapata kazi zao zikiwa vizuri.
Ndio.
Sasa mdogo wangu, kazi ambayo mimi nilikuwa nataka nikupe hii kazi ya kushona viatu.
Ndio baza. Sawa baza, haina shida.
Je, uko tayari kushona viatu?
Niko tayari kabisa na nitaifanya.
Nyie vijana wa siku hizi, nyie mashalobalo, mnachagua kazi hizi. Kazi mnaona kwamba ni kazi fulani hivi za kizee, mnaacha kushona viatu mkisingizia ni kazi za kizee. Je, uko tayari kufanya kazi ya kushona viatu?
Baza, mimi nikwambie tu nikutoe.
Au na wewe ndio miongoni mwa wanaume mashalobalo ambao
Hapana baza, siko huko. Mimi nikutoe tu wasiwasi, kazi nitaifanya. Kiukweli nimeipenda kazi na nitaifanya.
umeipenda kweli kazi kuifanya, au hapo unaondoa tu uko nani?
Nimeipenda kabisa kwa sababu nilikuwa sina kazi baza yangu. Nashukuru Mungu umenisaidia. Kama ulivyoniambia una mchongo, ndo hivyo umenigea kazi na mimi nimeipenda na nitaifanya kama unavyoifanya wewe tu hapo bazangu.
Sawa, kama ambavyo una hii kazi utaifanya. Na kwa nini nataka nikupe hii kazi hapo uifanye wewe? Mimi na mpango wa kwenda kufungua ofisi nyingine maeneo ya sokoni. Nataka niende sokoni nikafungue pale ofisi ya kushona viatu. Sasa hapa kwa kuwa hapa ni jirani na home hapa, hapa nataka nikuache wewe.
Ndio.
Nataka mimi nikaongeza ofisi nyingine. Nataka niiteke hii Makambako yote kwa kuwa mshona viatu maarufu ndani ya Makambako.
Basi sawa, hilo baza halina shida, mimi nikutoe wasiwasi.
Nataka niweke branchi zangu zote za kushona viatu ndani ya mji wetu wa Makambako. Kila sehemu nataka mshona viatu maarufu mimi hapa.
Basi baza, mimi nikuondoe wasiwasi, nitaifanya kazi yako.
Lakini sawa, lakini kikubwa ambacho nakusii mdogo wangu, kazi hii ni kazi ambayo unatakiwa ujitoe.
Ndio. Ndio.
Ni kazi ambayo inadharaulika, ukiangalia na wewe kuangalia ni sharobalo. Hata usharobalo bila hela sawa sawa na ujinga.
Hamna baza, hamna. Ni kweli, ni kweli.
Sawa?
Ni kweli kabisa.
Maisha sasa hivi yanahitaji kufanya kazi. Wewe kama una kazi, unaonekana bado wewe ni mjinga.
Ni kweli.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi, upambane. Hakikisha vitu vya watu vinatoka kwa wakati, unashona vitu vizuri, hata mtu anaenjoy na fly. Akikupa 200 300, hizo hizo ndizo zinazosogeza siku za kuishi na maisha yako yanaendelea kuwa rahisi kwa sababu unafanya kazi. Asiyefanya kazi na asile. Sasa wewe unahitaji kula, ni vyema ukafanya kazi.
Asile ni sawa sawa. Nikafanya kazi.
Sawa mdogo wangu?
Sawa, nimekuelewa baza.
Sawa. Sasa kesho utaanza kazi rasmi hapa. Na hapa mimi nitakuwa nakufundisha fundisha.
Ndio.
Najua kushona wewe. Kipindi kile unasoma, wewe ulikuwa unafanya kazi sana kuwashonea wanafunzi viatu vyao vikikatika shule. Kwa hiyo nadhani si kazi sana kwenye swala la kushona viatu. Kwa hiyo nitakuelekeza tu machache, nitakuelekeza tu namna ya kubrush maviatu manini na viatu gani vipige kiwi na viatu gani visipigwe kiwi.
Ni kweli.
Nitakuelekeza kesho kija. Nadhani ndani ya wiki moja, wiki itakayoanza kesho, ndani ya wiki moja utakuwa uko vizuri, na hapo mimi nitaanza kukuachia kazi rasmi. Mimi nitakwenda kufungua sehemu nyingine. Sawa mdogo wangu?
Sawa baza, nimekuelewa.
Kwa hiyo kesho saa 1 asubuhi uripoti hapa ili tuanze kazi.
Sawa baza, mimi nashukuru baza yangu.
Una lolote la kuniambia?
Sina lolote zaidi ya kukushukuru tu baza. Shukrani sana, mimi nakushukuru na Mungu akubariki na azidi kukutendea.
Basi kesho wewe njoo hapa tuanze kazi, lakini hapa kabla hujaondoka, naomba unisaidie hapa, kuna viatu vya kuviosha, naomba unisaidie kutia maji humu, kuchotelea maji hapa na ukanifuatilia sabuni pale. Hapa mimi namaliza kupiga kiu, kuna viatu hapa vingi vya kuviosha. Nataka nitoe kazi za watu. Kwa hiyo naomba usogeze hapa nini unitilie maji alafu kanichukue sabuni pale.
basi Sawa basi.
Sawa mdogo wangu. Maisha sasa hivi bwana yanahitaji kujituma.